Jamani, huyu mwamba hapewe heshima yake. Alikiba King of Bongo Flava, ndo maana akaitwa mfalme. Nimesikiliza interview yake vizuri kabisa na Crown FM, ambapo amezungumza mambo mengi sana kuhusu harakati za mziki, amezungumza kuhusu msanii wake Mutima Wangu, lakini amezungumza pia na yale ambayo amekuwa akiyasikia kwenye mitandao ya kijamii. And of course Alikiba, yani alichokisema na nilichonukuu the best kabisa kwenye short feed ya Crown FM ni baada ya kuzungumza kwamba hana ugomvi na msanii yoyote, na nafikiri ni jibu ambalo limekaa short and clear, yani kinachozungumzwa na watu the way ambavyo wanatengeneza cheche ionekane kwamba Alikiba anamdharau Diamond ama Alikiba ana ugomvi na Diamond. Hapana, Alikiba ni miongoni mwa wasanii ambao hana ubaya na msanii wa aina yeyote, yani hii ijulikane na ifahamike. Sema kwenye ishu ya kolabo hapa ni kipengele kingine, kwa sababu ni kipengele cha kibiashara, na ikumbukwe Alikiba na Diamond hawa ni wasanii ambao tayari tokea from the scratch kumesha kuwa na mzozo mkubwa na kumesha kuwa pia na bifu la kibiashara. Sasa iwaje tena lile bifu la kibiashara lije kufa kwa sababu ya maamuzi ya mtu mmoja? Siku zote yani biashara watu waamue kuifanya kwa pamoja. Yani naamini kabisa kwamba Diamond lengo lake na target yake ni kufanya kolabo na Alikiba, ili mradi pia mwisho wa siku na mwenyewe pia anajua ana target zake za kibiashara, kwamba labda pengine kutakuwa hakuna tena ushindani. Kwa hiyo mwisho wa siku Diamond kama ni soko lake atakuwa anaamua kulitune vile anavyotaka, kwake itakuwa imemlipa. Lakini kwa upande wa Alikiba moja kwa moja hana ugomvi na Diamond, na kwa wale ambao wamekuwa wakimchonganisha na Diamond, lakini yeye ameweka wazi kwamba hana ugomvi na mtu wa aina yeyote. Kwa hiyo kwenye ishu ya kibiashara nafikiri imeshajulikana kwamba kuna mashabiki wa Alikiba, kuna mashabiki wa Diamond. Sasa hizo ni bidhaa tofauti. Ni sawasawa leo hii umchukue Bakhresa umweke na Mo, yani bidhaa ya Bakhresa na bidhaa ya Mo, yani iweze kuunganishwa na isionekane kwamba labda hiyo bidhaa ni ya mtu fulani, iwe ni bidhaa moja. Na ndio maana Mo anatengeneza bidhaa zake, lakini na Bakhresa anatengeneza bidhaa zake. Huwezi ukaona Mo anachanganya bidhaa na Bakhresa. Kwa hiyo mwisho wa siku sio kama labda Mo hazungumzi na Bakhresa, hapana, hakuna bifu, hakuna ugomvi. Kwa hiyo Watanzania inabidi waelewe na wasipumbazike kuona kwamba labda Alikiba anamdharau Diamond. Hapana, hiyo ni biashara. Mziki kwa sasa ni biashara. Kwa hiyo Watanzania waelewe kabisa, tusiweke chuki ambazo hazina msingi, tusiwatukane, lakini pia tusiwabeze kuonekana kabisa kwamba labda Alikiba anamfanyia makusudi Diamond Platnumz. Lakini ukweli ni kwamba hizi ni bidhaa tofauti za kibiashara kama unavyoona Mo pamoja na Bakhresa. Nafikiri mfano wangu huu utakuwa umenielewa kabisa kwamba Alikiba hana tatizo na msanii yoyote Tanzania.